Nakuja kwa Mheshimiwa Komanda Rejo wa hapa Msidi Kivu Uvira, pamoja na Komanda Sektere na wale wazalendo wa kamanda wa kizalendo ambao wako wanatembea nyuma ya FARDC. Mimi hapa kwa majina naitwa James Waba James Fyeka Adui. Leo nadhani watu walisikia mambo ambayo yamepitika hapa kwetu Uvira kupitia Wanyarwanda ambao walikuwa wakitoka Burundi. Hatujui kama wanatoka Burundi, kama wanatoka Rwanda, hatujui. Tunapenda kuambia wakaaji wote, population yote ya nchi ya Kongo ya kwamba leo hii siku ya kwanza leo kulisikilika midundo ya masasi leo hapa Uvira. Tulifanya kazi kama vile ya kizalendo, lakini kuna watu ambao wametraire, kuna wazalendo ambao wametraire na kuna FARDC ambao wametraire. Napenda kumwambia Komanda Rejo, Komanda Sektere wa Uvira, sisi ni wazalendo ambao wako wanagombania nchi yetu ya Kongo. Tunampa Komanda Rejo Minga Zari, tunampa na Komanda Sektere Minga Zari kwa kuingiza Wanyarwanda hapa Uvira. Wanyarwanda wametuua zaidi, wameua raia, wanaua na wanajeshi wa FARDC na wazalendo pia. Huzuni kubwa kuona Wanyarwanda wamekuja na magari kutoka Burundi. Ni Wanyarwanda wa kiume, hatujui wako wanaelekea wapi. Sisi wazalendo tunafanya kazi kuwashimamisha, tuwakontrole. Mshangao mkubwa kusikia kuyaona FARDC inakuja na magari mengi kuja kudefendre Wanyarwanda na ni M23. Na ndiyo maana mumesikia midundo ya mabunduki nzito nzito hapa Uvira. Ni sisi wazalendo ambao wamefanya ile kazi. Ninapenda kumwambia Komanda Rejo na Komanda Sektere wa Uvira. Mimi naitwa kwa majina ya James Fyeka Adui, ni kamanda wa mvuma ya MPDAC. Sisi tutaendelea kuwasaka wahuni wote ambao wamekuja kuangamiza wakongomani wote. Ikiwa na nyinyi mko puru na M23, Komanda Rejo na Komanda Sektere, hatutakubali. Sisi wazalendo tutafyeka yeyote ambaye iko puru na M23. Hatuwezi kukamata Wanyarwanda wenye wako wanaua watu kiolela, wanaua FARDC na wababa zetu na wamama zetu. Kisha wewe Komanda Rejo, Komanda Sektere upane autorisation ya kuautorize eti Wanyarwanda waingie Uvira, wanapita frontiere ya Burundi mpaka Uvira, wanatoka Kavimvira yote tunawakamatia Mulongwe. Mheshimiwa Komanda Rejo, Mheshimiwa Komanda Sektere, ukiendelea tena mwa hii faso, hatuko puru na wewe. Na tunapenda kurappeler gouvernement yote nationale ya Kinshasa kuambia ya kwamba hawa wanajeshi mmetuletea hapa wa FARDC wakisubutu tena siku wengine tunakamata Wanyarwanda wanakuja kudefendre Wanyarwanda, wale wote tutawafyeka na kuwapiga vikali, kwa sababu hatuogopi na tuna nguvu za kufanya kazi. Tuko tunaheshimu tu serikali yetu, lakini haioni. Na FARDC iko inatudanganya kwamba tuko puru na wazalendo, kumbe iko corrompu, iko na defendre M23. Leo M23 ina deborde milima yote ya Uvira huko Mwenga, Kageregere, mpaka Minembwe wako na deborde. FARDC haifanyi kazi. Sisi wazalendo sisi ndio tuko tunafanya kazi bila mshahara, tunagombania nchi yetu, hatulipwi. Sisi ni raia ambao wamekuja kutetea nchi yetu, lakini mshangao mkubwa tuko tunaona FARDC tukikamata M23, FARDC inakuwa deja pale kudefendre FARDC, M23. Tunaomba serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kongo pamoja na serikali yote, sisi wazalendo tutafyeka adui yeyote wa nchi yetu ya Kongo. Ninapenda kuambia serikali ya Kongo hapa Uvira kwenye tuko, sisi wazalendo hatupokeaki, tuko tunakula kwa yasho yetu. Sasa tunataka kukamata uamuzi. Uamuzi tutakamata leo. Watumishi wa serikali ya hapa Uvira walikimbia makazi.
Wamoja walienda Tanzania, wengine Burundi, sijui wengine wapi. Mshangao mkubwa tuko tunaona wenye walikimbilia Burundi wako wanatoka Burundi wanakuja kutumika makazi hapa Uvira, kisha wanaenda kulala Burundi, kama vile guvernere na wengine hawalalaki Uvira, wanalalaka ndio Burundi. Lakini sisi wazalendo tuko tunakula kwa nguvu, kwa yasho, hatupati mshahara. Tunawaambia serikali yetu kwa sasa tunataka fanya kazi, hatutaki tena yule mtumishi yeyote wa hapa Uvira ambaye iko nalala Burundi aje kutumika hapa Uvira kisha apate franga zake aende zikulia Burundi.